Hujambo na karibuni tena katika kipindi cha leo. Kwenye kipindi hiki cha leo, ningependa kuwajulisha zaidi kuhusiana na ChatGPT. Kitu ambacho ningependa mjue ni kuwa ChatGPT ni kifaa ambacho kinaweza kutumika kusaidia katika shughuli za kila siku. Haswa sana shughuli zinazohusiana na mambo ya kuhusiana na taarifa, ufahamu na mambo kama hayo. Kitu kimoja ambacho kimeweza kuja kwa mawazo yangu hivi majuzi ni matumizi ya ChatGPT katika masomo. Wale ambao wanasoma katika vyuo vikuu hao hutumia, natumai wao hutumia ChatGPT. Na natumai wanatumia ChatGPT kwa njia iliyo bora, wala si kutumia ili kuweza kufanya mitihani yao ama kuweza kufanya kazi zao za ziada. Natumai wanatumia kwa njia iliyo makinifu. Kitu ambacho ningependa kuwajulisha katika kipindi hiki cha leo ni kuwa unaweza kutumia ChatGPT kama wewe ni mzazi ambaye uko na watoto ambao wanasoma kwenye shule saizi katika huu mfumo wa CBC. Mfumo wa CBC ni mfumo ambao umekuwa mzito sana kwa wazazi, na wakati mwingine unakuta wazazi wanasumbuka sana kuwasaidia watoto wao katika masomo yao. Na ningependa kuwajuza kuwa unaweza kutumia ChatGPT kama wewe ni mzazi ikusaidie kuweza kusaidia mtoto wako na masomo yake. Na nitatumia video hii ya leo kuweza kuwafunza jinsi ya kutumia ChatGPT kuweza kufunza watoto wako ama kuwaelekeza watoto wako katika masomo yao. Unaweza kuwa wewe haukukuwa na ufahamu mzuri sana tuseme kwa somo la hisabati, somo la kemia, somo la Kiingereza ama la Kiswahili ama lile lingine lolote. Na kwa saizi ukiangalia CBC ina masomo, ina tuseme ina subjects tofauti kulinganisha na ile tulisomea sisi wenye tulisoma na mfumo ule uliopita wa 844. Kwa hivyo kama uko na mwanafunzi, kuna mtoto wako hapo hivyo ambaye anahitaji usaidizi na masomo, unaweza kutumia ChatGPT iweze kusaidia kuelekeza mtoto wako na kumuonyesha, kumsaidia katika masomo yake ama kufanya ile tunaita revision, akijitayarisha kwa sababu ya mtihani. Kwenye kipindi kilichopita niliweza kuonyesha njia ya kutumia ChatGPT kwenye smartphone yako. So ni kitu rahisi sana. Wenda tu pale kwa, kama unatumia simu ya aina ya Android, enda kule kwa Play Store, alafu tutafuta ChatGPT application, then kutoka hapo hivyo unaweza kudownload ikuja kwa simu yako na uweze kutumia katika shughuli zako za kila siku. Na kwa sasa kampuni ya OpenAI wameweza kuweka mambo mengi, kwa kimombo tunasema features. Wameweza kuweka vipengele vingi sana katika kifaa hiki na kinaweza kutumia sana. Na nilionyesha katika kipindi kilichopita kuwa unaweza kutumia kifaa hiki kuweza kupitia njia ya kuzungumza, sio kuweza kusema kuandika. Unazungumza tu nayo na inaelewa kile unachosema kwa lugha ya Kiswahili, na inaweza kupatia majibu yaliyo ambayo yanafaa ama ambayo ni sahihi. Na ingependa tu kufahamu kuwa si kila wakati ChatGPT inakuwa iko sawa. Kuna wakati wengine inaweza kupatia majibu ambayo si sahihi. Sio kila wakati inakupatia majibu na usahihi. Kwa hivyo kwenye kipindi cha leo ningependa tu kuweza kusaidia wale wazazi ambao wako na watoto wenye wanasoma CBC na huenda unaweza kuwa hauwezi, huna njia ya kuweza kumsaidia mtoto wako. So ukiweza kudownload ile application ya ChatGPT weke kwenye simu yako, unaweza kuitumia, wacha niweze kurekodi hiyo. Unaweza kuitumia kufunzia mtoto wako masomo, so unaweza kutumia kufunzia mtoto wako somo lolote ambalo anasoma na ambalo anahitaji usaidizi nalo. Kwenye kipindi cha leo ningependa tu kuonyesha tu mfano kidogo tu wa jinsi unavyoweza kutumia ChatGPT iweze kukusaidia kufunza mtoto wako. Uweze kufunza mtoto wako ama kusaidia mtoto wako na maswali ya ziada ambayo amepatiwa kutoka shuleni ambayo hauna majibu. Kwanza ningependa tuanze kuanzia na somo la sayansi. Katika mfumo huu wa CBC wanaita Integrated Science.
Na nitatumia mfano wa grade 7. Grade 7 and nimetafuta kwenye mtandao na nikaenda kwenye ule ukurasa wa Easy Elimu na nikapata makaratasi tofauti tofauti ya masomo tofauti ambayo wanafunzi wanasoma katika mfumo huu wa CBC. Aya, katika swali moja katika karatasi hii ya Integrated Science, somo la sayansi, ningependa tu ni kuonyesha jinsi unaweza kuitumia. Kwa mfano tuseme hapa hivi kuna swali naona imeandikwa hapa hivi. Wanasema utaniwia radhi, katika kipindi hiki nitatumia Kiingereza na Kiswahili kwa pamoja. Natumai mtaweza kunielewa. Haya, kuna swali moja hapa hivi, swali la tatu wanasema the process by which plant lose water in the atmosphere is called. Unaweza kuwa hauna jibu swali kama hilo. Unaweza kuuliza tu ChatGPT swali kama hilo na itakupatia majibu na hata maelezo zaidi, itasaidia mtoto wako aweze kuelewa zaidi. Tazama. Hello ChatGPT.
Hey there.
Yes, everything is going well.
How's it going?
Today I want you to help me with the revision exercise for a child who is studying CBC here in Kenya. And we have different papers that I want you to help me through, and we have different questions that we have to go through. Will you be able to assist me in sort of like helping to give me explanations and also answers to these questions?
Of course, I'd be happy to help with that. What's the first question you have?
Yeah, so the first question I have here is from Integrated Science, and the question is, the process by which plant lose water into the atmosphere is called what?
The process by which plants lose water into the atmosphere is called transpiration. This process involves the evaporation of water from plant leaves, stems, and flowers.
Ah, that is great. Yeah, so can you tell me more about transpiration? When does it occur? Does it occur any time of the day, like during the day and night? Or is it a special process which happens during a particular time? And what are the factors that can lead to, can that facilitate this process?
Transpiration primarily occurs during the daytime when the sun is out. This is because sunlight increases the temperature and causes the water in the plant leaves to evaporate more rapidly. Here's a bit more detail. 1. When it occurs, transpiration happens mostly during the day when the stomata, tiny openings on the leaf surface, are open to allow gas exchange for photosynthesis. At night, the stomata usually close to conserve water, so transpiration is greatly reduced or stops altogether. 2. Factors affecting transpiration: light. More light increases the rate of photosynthesis and thus opens the stomata, increasing transpiration. Temperature. Higher temperatures increase evaporation rates from the leaf surfaces. Humidity. Lower humidity levels increase transpiration since dry air can absorb more water vapor. Wind. Wind can remove the humid air around the leaf surface, increasing the rate of transpiration. Soil water. Adequate water supply in the soil helps maintain a consistent water flow through the plant, supporting transpiration. Transpiration is essential for plants as it helps with nutrient uptake from the soil, cooling the plant, and maintaining water flow for cellular functions.
Jinsi unavyoona, nimeweza kuuliza ChatGPT swali hili na nimeweza pia kufuatiliza na swali lingine ambalo imeweza kunisaidia kupambanua zaidi kuhusiana na kipengele hichi ambacho ningependa, kwa mfano kama niko na mtoto hapa hivi ningependa aweze kujua. Haya basi, acha basi tuweze kuangalia swali lingine la sayansi. Nataka swali la kufikiria. Acha nitafute swali la kufikiria. Haya, kuna swali moja hapa ambalo ni la kufikiria. Swali linasema, during a road accident, Omwami got his lungs affected. Which part of the human skeleton was damaged? Swali kama hili ni swali ambalo unahitaji kufikiria, na ChatGPT inaweza kukusaidia kujibu maswali kama haya ikiwa uko na ugumu wa kuweza kufikiria na kujua jibu lake ni lipi. Acha niulize basi swali.
During a road accident, Omwami got his lungs affected. Which part of the human skeleton was damaged?
If Omwame's lungs were affected during a road accident, the part of the human skeleton that was likely damaged is the rib cage. The rib cage protects the lungs and other vital organs in the chest.
Unaona imeweza kunipatia jibu ambalo ni sahihi na pia imeweza kunielezea kwa nini jibu ni rib cage, kwa sababu rib cage ndo sehemu ya human skeleton ama skeleton ya mwanadamu ambayo inazuia viungo kama vile lungs, mapafu na moyo. Naona hii ni usaidizi mkubwa sana. Haya basi, acha basi tuweze kuangalia swali lingine kutoka somo lingine tofauti. Tuingie katika somo la kilimo. Somo la kilimo. Haya, kuna swali moja hapa hivi kama swali la kwenye hii karatasi naona ni swali la kwanza. Swali ni define soil erosion. Wacha basi tukaulize ChatGPT. Define soil erosion.
Soil erosion is the process by which the top layer of soil is removed and carried away by natural forces, such as wind, water, or human activity. This can lead to the loss of fertile land, reduced agricultural productivity, and environmental degradation.
Thank you. Acha basi pia niweze kuuliza swali lingine la kilimo pia. Haya. State one measure that one should take to control parasites.
One measure to control parasites is to maintain good hygiene and sanitation. This includes regular hand washing, keeping living spaces clean, and properly disposing of waste to reduce the risk of parasite infestations.
Yeah. Now, what if you're talking about parasites in agriculture? How do we protect ourselves, or how do we control parasites in the agricultural context?
In an agricultural context, one effective measure to control parasites is crop rotation. By rotating different crops in the same field, the life cycles of soil-borne parasites are disrupted, reducing their populations and minimizing damage to crops.
Unaona kuwa maelezo hayo ni ya manufaa sana. Alafu unaona hata kama ilipea majibu ambayo hayakufaa katika hali hii, niliweza kuielekeza vizuri na ikaweza kunipatia majibu ambayo yalikuwa sahihi kabisa. Haya basi, tuende kwenye somo lingine, tuende kwenye somo la Kiingereza. Tuende kwenye somo la Kiingereza. Hapa kunaona kuna maswali. Tuseme kwa mfano, kuna swali hapa hivi ambayo inasema like select the verb. Umepewa sentensi kwa kimombo, alafu unaambiwa uweze kuchagua the verb katika somo la Kiingereza. Kuna maswali, kuna sentensi kama tatu zimepeanwa hapa hivi ambazo unaambiwa uweze kuchagua the verb kutoka kwa sentensi kama hiyo. Unaweza kuuliza ChatGPT na itaweza kupatia majibu. Kindly select the verb from this sentence. The boy ran fast.
The verb in the sentence, "the boy ran fast," is ran.
Unaweza kuona imeweza kujua swali ni gani na imeweza kuchagua jibu ambalo ni sahihi katika mazoezi haya ambayo ni kuweza kujua, kuweza kuchukua verb kutoka kwa sentensi. Haya, tupe sentensi nyingine. Select the verb, select a verb from this sentence. How often do you visit him?
The verb in the sentence, "How often do you visit him?" is visit.
Okay, explain to me, how do you know the correct answer, or what is a verb?
A verb is a word that describes an action, occurrence, or state of being. To identify the verb in a sentence, You look for the word that indicates what the subject is doing or experiencing. In the sentence, "How often do you visit him?" The action being performed is visit. This word tells us what action is being taken, which makes it the verb. Would you like more examples or explanations on this topic?
No, thank you. Thank you for that explanation.
You're welcome. If you have any more questions, feel free to ask.
Kama unavyoona, imeweza kunipatia majibu ambayo yalikuwa sahihi kabisa na iko na nia ya kuweza kunifunza zaidi. Nikifunga kipindi hiki, ningependa tu kuwahimiza wazazi pale nyumbani, kama mko na watoto ambao wanasoma hili somo la CBC na mngependa kuweza kuwasaidia waweze kusoma kwa ufasaha zaidi na waweze kusaidika kabisa na masomo haya, kwa sababu masomo haya yanataka wanafunzi waweze kuwa na uwezo wa kujitegemea na waweze kupata ile tajriba na waweze kupata ufahamu fika wa nyanja tofauti ambazo wangependa kuzifuata katika maisha yao. Ni vizuri kabisa muweze kuchukua teknolojia hizi ambazo zimeweza kutengenezwa saa hizi na kuzitumia kwa njia ambayo itakuwa ya manufaa sana kwa watoto wenyu. Na lingine ambalo mnafaa kujua ni mnafaa kuweza kuelekeza watoto wenyu kuweza kutumia teknolojia kama hizi kwa njia ya kuwajibika, kwa sababu teknolojia kama hii inaweza kutumika kwa njia mbovu, ambapo mwanafunzi anaweza kutumia teknolojia hii asifanye kazi ya kusoma, atumie tu kuweza kupata majibu bila kuitumia kuweza kunufaika kimasomo, kimawazo, kitajriba na mambo kama hayo. Ni vizuri kuweza kufunza watoto wenyu wakiwa wadogo kuweza kutumia teknolojia kama hii kwa njia ya kuwanufaisha wenyewe. Wafunze kuweza kuuliza maswali kwa njia yenye inaonyesha ishara ya kutaka kujua mengi, sio tu kutaka kumaliza kazi ambazo wamepatiwa na walimu wao. Pia unaweza kupiga picha kama ni somo la hesabu na kuna hesabu ambayo unahitaji kusaidiwa kufanya, unaweza kupiga tu picha ya hesabu ile na uweze kuupload kuja kwa ChatGPT na itaweza kukufanyia hesabu yote hatua kwa hatua na uweze kuelewa, ikusaidie kuweza kuelewa jinsi ya kutatua maswali ya hesabu. Ni matamanio yangu kuwa video itakuwa ya manufaa sana kwenyu, na naomba kuwa muweze kutumia teknolojia hizi kwa kujinufaisha, na pia msiwe nyuma. Mambo kama haya yakifanyika kwenye ulimwengu huu, tunafaa kuwa tuko pamoja nayo, na pia tuweze kujua zaidi na tuweze kupea watoto wetu motisha ili waweze kutengeneza pia, tukue pia sisi tunaweza kutengeneza teknolojia kama hizi ambazo zinaweza kutusaidia katika maisha ya kila siku. Asanteni.